Vitengo vyote vitatu vya serikali vimeshirikiana ili kuwe na utendakazi mwema kwa Wakenya ambao wamesema wamelemewa na mzigo wa gharama ya juu ya maisha. Ruto aliyekuwa akizungumza katika eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, wakati wa hafla ya mazishi ya Jack Reriani ambaye ni nduguye naibu wa rais Rigathi Gachagua, amesema kuwa analenga kupunguza bajeti ya sasa kwa takriban shilingi bilioni 300.
As the executive, I want to commit we will do our bit. I want to ask the legislature to do their bit and our judiciary to do their bit so that we can transform our country together.
Wakati huo huo, Rais Ruto amesema kuwa pia wanalenga kufanyia marekebisho baadhi ya sheria ili kuhakikisha kwamba fedha za kukamilisha miradi ya maendeleo zinapatikana, huku akiongeza kwamba bajeti ya sasa ni mzigo kwa mlipa ushuru.
Kuna sheria tutapeleka bungeni, sheria ya mambo ya housing, kututafutia housing fund, sheria ya mambo ya kututafutia mambo ya savings, tutapeleka sheria mambo ya universal health coverage, tutapeleka budget hivi karibuni. In fact, in the next 1 or 1.5 months.
Ruto alikuwa ameandamana na viongozi wengine wanasiasa ambao pia waliahidi kushirikiana naye katika utendakazi.
I want to confirm to you, sir, that whatever duties you give me, I'll implement them with military precision. I'll be there and I'll do whatever you tell me to do.
Hata sisi tutasimama imara so that we can quickly rebuild our country, which has got a lot of challenges, but under your stewardship, we shall be able to overcome these challenges.
Nyeri, we are okay with you. We will be holding fort na msiwe na wasiwasi, Your Excellency the President. Huyu tulikupatia tukakuambia enda naye, tumeshikilia upande huu and we shall do our level best.
Viongozi hao walimwomboleza mwenda zake Reriani kama jamaa aliyejitolea sana katika utoaji wa huduma kwa jamii.